Mmeshuhudia wenyewe uchaguzi zilizopita, watu wamepigwa, viongozi wa vyama vya upinzani wamepigwa. Mmeshuhudia kabisa wakati rais anasema kwamba atashangaa mkurugenzi yoyote atakayetangaza kwamba ushindi kwa mtu wa chama cha upinzani. Hayo yote ni kubana demokrasia. Tumeshuhudia chama tawala kikilaghai na kununua viongozi waliochaguliwa wa vyama vya upinzani. Mmeona wenyewe siku hizi madiwani wanajiuzuru, wanasema wanamuunga rais, wabunge wamejiuzuru eti wanamuunga rais. Hivi kwa hali ya kawaida unategemea mtu anaweza kajiuzuru kazi ile ile alafu tena akarudi kuomba tena kwa chama kingine, wakati angeweza kufanya hiyo hiyo kazi kwa chama hicho tu, hata kama anamtetea rais, hata kama anaonaje, lakini kwa madaraka yale yale angeweza kufanya hivi. Kwa hiyo hii imeashiria wazi, kudhihirisha wazi kwamba viongozi wananunuliwa wa upinzani na hatimaye serikali inaagiza tena uchaguzi kwa gharama kubwa ambayo inaleta hasara kubwa katika taifa letu. Ni gharama kubwa sana. Pia tunashuhudia ukiukwaji mkubwa wa sheria na haki katika uchaguzi, ambazo hizo zote zinapelekea kwamba ukandamizaji wa demokrasia, vitendo vya kuvuruga shughuli za kampeni, vyama vya upinzani kupigwa, viongozi, wafuasi kuzuiwa kufanya kazi zao kikamilifu, kusimamiwa na jeshi la polisi. Polisi ambao wanatakiwa kulinda haki na usalama wa raia, wao ndio wamekuwa wanaosababisha vurugu na matatizo katika nchi yetu. Watawala kutochukua hatua yoyote pamoja na malalamiko yote ambayo yanatokea, lakini inaonekana utawala hawaoni umuhimu wa kuweza kurekebisha haya masuala. Kwa hiyo Ngome ya Wanawake tumeona kwamba ni bora tutoke tuseme, ili serikali ijue kwamba haya yanayofanyika katika nchi yetu haturidhiki. Na hili ni tamko la wananchi walio wengi, kwa sababu Ngome ya Wanawake pia katika kutoa tamko hili limekaa, tumejadiliana kwa kina na kuona kwamba kwa kweli mwenendo wa nchi yetu unavyokwenda sivyo. Sisi Ngome ya Wanawake ambao ni wazazi na walezi wa taifa letu, tunapinga vikali hali hiyo na hatuko tayari kuona ikitamalaki ndani ya nchi yetu, kwani tunaelewa na tunatambua umuhimu wa vyama vingi nchini katika changamoto za maendeleo. Tungependa kuwakumbusha watawala kwamba mfumo wa vyama vingi nchini ni takwa na hitaji la kikatiba ambayo ipo katika katiba yetu ya nchi, ibara ya 3 kifungu kidogo cha kwanza inatambua uwepo wa mfumo wa vyama vingi nchini. Kitendo cha rais aliyeko madarakani aliyeingia kwa mujibu wa katiba hiyo kwa kuapa na kuanza sasa kukiuka na kukataza kufanya shughuli za kisiasa, tunaona kwamba hiki kitendo ni dharau kubwa kwa wananchi ambao nao wengi wao ndio msingi wa uwepo wa taifa na katiba. Ni rai yetu kwa rais na utawala wake kwamba waongoze nchi kwa kuheshimu matakwa ya katiba na sio kwa matakwa yao binafsi. Madhara ya kuzuia mfumo wa vyama vingi kuchukua nafasi yake stahiki ni makubwa mno kwa utulivu na amani ya nchi yetu. Tunamuomba sana rais, tunataka aheshimu katiba ya nchi. Katiba ya nchi ndio kiongozi wa taifa letu. Kwa hiyo anapokiuka katiba na kuzuia wengine kufanya kazi, hawatendei haki wa Tanzania. Si Watanzania wote wanapenda chama tawala. Watanzania, ndio maana mfumo wa vyama vingi upo. Haki ya kijamii, kidemokrasia na haki za kibinadamu kuendelea kukandamizwa, wakati tafiti zinaonyesha kuporomoka kwa idadi ya watu katika makundi maalum Watoto wajawazito na wazee wanaopaswa kupata matibabu bila malipo wanalazimika kulipia. Idadi ya wagonjwa wanaochangia katika magodoro kuongezeka. Idadi ya wagonjwa wanaochangia kitanda au godoro kuongezeka, upatikanaji wa dawa, vifaa na katika vituo vya afya ni tatizo. Gharama la kutuma na la huduma za hospitali za umma kuwa juu na upungufu wa madaktari. Swala la kutibiwa watoto na wazee wasiojiweza ama.